Habari, jambo jambo Afrika, habari ya saizi. Kwa majina naitwa Dr. Chief Kissensi au Chief Dr. Kissensi, unaweza ukaniita Mfalme Kissensi kama itakupendeza zaidi. Mimi ni mwalimu wa African Science, pia ni mtabibu wa tiba asili na tiba mbadala. Kwa maana naweza nikageuza mmea kuwa bidhaa au naweza kugeuza mmea tiba kutoka katika hali ya African Science kupeleka kwenye scientific creation na evolution au meta evolution. Leo nataka niwafundishe watu dawa ya kutakasa mwili wako, kuepukana na shari zile za watu wanazokuombea, matatizo, mabalaa. Hii ni uwepo wa Mungu. Ingawa ukienda kwa wale watu ambao wenye spiritual evidence, imani za kiroho, huwa wanaamini kwamba wanaamini Mwanzo, Ufunuo, Ezekiel na Matthew, miche, mboga mboga na matunda, bustani ya Eden. Lakini hii ni bustani ya Afrika. Ni utoaji ama uizi wa maarifa wa wazungu, ndo wanaona kama ni jambo liwe fulani. Kuna mimea ambayo tunaitumia kwenye kuoga, kusafisha mwili wako, kutakasa ngozi. Unapoambiwa swala la nuksi, kwa mfano kama hapa nimechukua mvuje nimeweka, nimechukua pia na muunga mkulu hapa huu nimeweka, nimechukua. Kuna vifumbasi vya aina nyingi. Kuna kifumbasi ambacho kinatibu mafua, kinatibu kifua, yani mfumo wa mapafu, yani lungs zinakuwa ziko sawa. Sasa nimechanganya humu, nimeweka mbaazi na jani la kisamvu. Utashangaa kwa nini jani la kisamvu, lakini nitakuja nikupe siri ya kisamvu. Kwa nini kisamvu kina mambo gani na kina maajabu gani? Humu nikaweka mvuje, nikaweka kifumbasi, nikaweka mbaazi poli na mbaazi wa kawaida. Alafu nikitoka hapa nitachukua poza la mti na nitachukua msharifu niweke. Lakini pia humu kuna mti mmoja unaitwa mkumbi. Mkumbi unatumika kwenye mambo mengi, kwenye uzazi, kwenye kinga, kwenye kichefuchefu, kwenye kutoa vitu vibaya, na hata pia kwenye kufanya jambo baya likamkumbe mtu, unaweza ukautumia kwenye kuualika mzizi wake. Lakini mkumbi tumeuweka hapa na mmelemele. Mmelemele unatumika kwenye mambo mengi, unatumia watu kwenye nguvu za kiume na mambo mengi sana, na usembe wa kichuguu. Lakini sasa mmelemele unatumika hadi kwenye kung'arisha nyota, kama unavyoona mti wa mkola ulivyokuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nimeweka humu. Hii ukitengeneza hivi, ukitumia kwenye kumwaga, kwenye biashara, kwenye nyumba yako, kama watu wana hasadi na wewe, wana haini, wana fitna, basi zile fitna zinakuwa haziwezi kukusumbua. Hakika katika spontaneous knowledge, maarifa asilia huwa yanatoa maisha, kwa sababu unaokoa hata uhai wa mtu na unaokoa mipango mingi sana ya watu. Lakini tukienda katika artificial knowledge, hizo mnazoita education, can only give a people certificates, but knowledge can give a people life. Hapa ninachokifanya nakupa wewe maisha, kutambua asili yako na kujua nini kifanyike. Alafu kwenye kukumba, labda kwenye kumwaga unatumia usinga. Tusidharau mila, tukaheshimu sindano. Ndio maana kuna wizara anasema ya utamaduni. Unamweka mtu juu ya jiwe jeusi, au unamweka mtu kwenye kigoda, kwenye kaniki, chini unaweka dude la konokono linavuta vitu fulani chini, hapo wakulungwa mshanielewa. Alafu unafanya kwa kufukuza hivi. Unajua Mwenyezi Mungu ameweka viumbe ambavyo vinaonekana visivyoonekana. Wengine wanaita mahudama, wengine wanaita malaika, na hao malaika wamegawanyika, si malaika tu roho, Waarabu hao. Lakini sisi kwenye Kiafrika tunaamini juu ya mizimu na wapo wanaoamini juu ya mizuka. Mizuka inatumika na wachawi. Hata ukimwona mganga na roho fulani hivi ya kwa nini, yani hata kama anafanya uganga lakini yeye ni mchawi tu, isipokuwa uganga zuga, kwa sababu anakuwa anaumizwa na baraka za mtu, anaumizwa na mambo ya watu. Kwa wao wanatumia mizuka. Sisi tunatumia mizimu, yani Roho Mtakatifu wanaoita Wakristo na wengine wale. Kwa hiyo tunaamini kwenye kila jema na kila zuri ambalo tunalifanya katika jamii. Kwa hiyo Waafrika mnatakiwa mjue jadi yenu, mjue mila zenu, na mjue kwamba mnatakiwa kuna muda mwingine maji haya ya Mungu ameyatengeneza binadamu, kuna muda muyabadilishe ili muoge maji mchanganyo ambao umebadilika kutoka katika mfumo ile ya amri aliyoiamrisha Mungu yatumike katika kunywa na mambo mengine, na kuleta katika amri ambayo ameamrisha Mungu katika kutibu watu na kusaidia watu. Sina mengi ya kusema, ila ni kuombe subscribe YouTube channel ya African Science Dr. Chief Kissensi.
Nikuombe ucomment, nikuombe ulike, nikuombe ushare na nikuombe pia uweze kucomment vitu ambavyo vinaweza vikanipa changamoto. Napokea changamoto, sifia, kandia, kataa, kubali, zote ni changamoto. Nitajua jinsi gani cha kufanya na kuboresha nini nikuletee ili uweze kutambua asili yako na uhalisia wetu. Na maana kuna Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ndio maana kuna Wizara ya Utamaduni, kwa sababu hivi vyote mambo yetu yanatambulika kidunia na kiserikali. Asanteni. Naitwa Chief Kissensi. 0713111023, 0713111023 au 0756652089. Kuna moja ina WhatsApp hapa. Asanteni sana.